Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo tunayaangalia mambo matano aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 31 Surati Luqmani aya ya 34. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba mambo hayo matano ni katika ilmu ya ghaibu, ilmu ya siri ya kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna anayeyajua mambo hayo matano isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika ujuzi wa kiyama, kuja kwake, kutokea kwake, jambo hili liko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na yeye ndiye anayeiteremsha mvua wakati autakao, na yeye ndiye peke yake anayeyajua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike, kuwa watazaa au hawazai, watazaa wanaume au wanawake, mapacha au sio mapacha. Hakuna anayelijua hilo, anayeyajua hayo isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake tu. Na wala nafsi yoyote haijui ya kwamba kesho itachuma nini, na wala nafsi yoyote ile haijui ya kwamba itafia katika ardhi gani. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo yote. Katika hutuba iliyopita tulielezea suala la kiyama, tuliona. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaangalia nukta ya pili kuhusu suala la mvua. Hivi leo kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu amefikia mahali watu wa meteorology, watu wa hali ya hewa na utabiri wa mvua, wamefikia mahali wanaweza kujua ya kwamba kesho mvua itanyesha au hainyeshi. Tena inasemwa kwamba wapi na wapi mvua itanyesha na wapi na wapi mvua hainyeshi. Tena kwa vipimo maalumu inatolewa, na ikasemwa ya kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua kubwa au mwaka huu kutakuwa na mvua ndogo. Inasemwa, watu wa meteorology wanatuambia kesho jua litachomoza katika mkoa gani, saa ngapi na dakika ngapi, na litazama katika mkoa gani, saa ngapi na dakika ngapi. Inasemwa. Watu wa meteorology pia wanatuambia ya kwamba siku fulani kutatokea kimbunga na kitapita sehemu gani na sehemu gani, tena kwa ukubwa gani. Na tumeshuhudia hapa juzi wamesema kwamba kutakuwa na kimbunga lakini sio kikubwa, kitachukua siku tatu na kimetokea. Watu wa meteorology pia wanatuambia kwamba kesho upepo utavuma kutoka upande gani na kwenda upande gani, na mawimbi ya bahari yatakuwa na ukubwa gani. Na si hivyo tu, kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu leo amefikia mahali anaweza kutengeneza mvua na ikanyesha, artificial rain. Watu wanafanya hiyo, Inafanyika katika dunia, artificial rain. Ikatengenezwa mvua na ikanyesha na watu wakapanda na wakavuna. Na hiyo artificial rain inakuwa ni ground rain making. Inatengenezwa hiyo mvua wakiwa hapa hapa chini ardhini kwa kutumia mitambo, wakafanya evaporation, maji yakapelekwa kwenye mawingu futi 25,000 mpaka 30,000. Hapo ndipo inapopatikana mvua. Hii wamefanikiwa kwa 10%. Sasa hivi kuna aerial rain making, wanapakia mabarafu katika ndege, ndege maalum imetengenezwa kwa kazi hiyo, alafu wanakwenda futi 25,000 mpaka 30,000, wanakwenda wanayamwaga yale mabarafu katika mawingu ya mvua. Na Qur'ani imeyataja mawingu ya mvua, wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Mawingu ya mvua Qur'ani imeyataja kwa jina la mu'sirati. Watu wa CB, watu wa meteorology, mawingu haya wanayaita CB, cumulonimbus. Haya ndiyo mawingu yanayohusika na mvua. Kuna mawingu mengine hayahusiki na mvua, yanakuwa na kazi nyingine. Qur'ani imetaja kwa ufasaha. Qur'ani mawingu imeyaita kwa jina la sahaba, imeyaita mawingu kwa jina la muzni, imeyaita mawingu kwa jina la mu'sirati. Mu'sirati ndo haya muzni yenye kuleta mvua. Watu wa hali ya hewa wanayaita CB, cumulonimbus. Mawingu mengine kazi yake ni kufanya filtration, kuchuja mwanga wa jua, hayahusiki na habari ya mvua. Sasa watu wamefikia hapo na mvua ikanyesha na watu wakapanda mazao na wakavuna. Je, hii haipingani na maelezo haya ya Qur'ani na mafundisho haya ya Qur'ani ya kwamba suala la mvua ni la kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake? Na je, hapa haionyeshi ya kwamba Qur'ani imepitwa na wakati, kwamba karne ya 7 ilisema suala la mvua ni la kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake? Mbona leo watu wanajua kwamba kesho mvua itanyesha au hainyeshi, na wakafikia mahali mwanadamu akatengeneza mvua na ikanyesha na watu wakavuna? Haionyeshi ya kwamba Qur'ani haikujua wakati utakaokuja utakuwaje? Yaonyesha hivyo. Na pia haionyeshi ya kwamba Qur'ani ilisema uongo. Watukufu wa Islam, watu wanaotoa hoja kama hizi wanashindwa kutofautisha baina ya ujuzi mdogo aliyokuwa nao mwanadamu na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayokizunguka kila kitu. Watukufu wa Islam, ni kweli, lakini utabiri wa hali ya hewa tunaousikia maredioni na katika matelevision na kusoma magazetini si katika ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayohusiana na mvua. Tunasema hivi kwa sababu wanachokifanya watabiri wa hali ya hewa ni kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusiana na hali ya hewa, na kutokana na utafiti wa muda mrefu ndio wanaweza wakatabiri hali ya hewa. Kinyume cha hivyo hawawezi wakatabiri hali ya hewa. Taarifa wanazozikusanya ni zile zinazohusu kasi ya upepo, mwelekeo wa upepo, uzito wa mawingu, mawingu yanapelekwa wapi au yako wapi. Wakishapata taarifa zote hizi na utafiti unaokuja kufanywa, ndipo wanapoweza kutabiri hali ya hewa. Na hata kama wakipata taarifa zote hizi, bado inakuwa sio ilmu iliyokuwa ya yakini, isiyokuwa na shaka hata kidogo, bali yanakuwa ni makisio ya kitaalamu. Na ndiyo maana utawasikia wanasema ya kwamba tunategemea huenda kukawa na mabadiliko kidogo kinyume na vile tulivyotabiri. Hivyo sivyo ilivyo ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mvua.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mvua zote zitakazonyesha kabla hajauumba ulimwengu huu. Anajua, alijua zitanyesha wapi na wapi na wapi, na zitakuwa ni zenye kunufaisha au kuharikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua na alijua, na ndiyo maana mafundisho ya dini ya Kiislamu hayawakatazi watu kujifundisha mambo yanayohusiana na mvua. Hivyo ni vitu viwili tofauti baina ya ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaokizunguka kila kitu na dalili ndogo ndogo alizokuwa nazo mwanadamu za kujua mambo kwa kutumia ishara mbalimbali, dalili mbalimbali. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna kudura ya Mwenyezi Mungu na kuna kadari ya Mwenyezi Mungu. Kudura ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadari ni yale mambo ambayo tayari Mwenyezi Mungu amekwisha yakadiria, ameyapanga, yanasubiriwa kutokea tu. Hapa ndipo mwanadamu anapojua. Hawezi akajua kule kwenye kudura ya Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye kadari, yale mambo ambayo tayari ameyapanga yatatokea. Hapa ndipo mwanadamu anapofanya tafiti akaweza kujua. Bila ya hivyo mwanadamu hawezi kujua. Watukufu wa Islamu, Qur'ani imewafungulia milango watu wajifundishe ishara mbalimbali zilizopo mbinguni na ardhini na wazitumie kwa manufaa yao. Katika sura ya pili Al-Baqara aya 29, Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo katika ardhi, vyote amekuumbieni nyinyi muvitumie. Katika sura ya 29 Al-Ankabuti aya ya 20 akasema qul siru fil ardi fandhuru kaifa badaa al-khalqihi, tembeeni, waambie hao watembee katika ardhi wakaangalie jinsi tulivyoanzisha kuumba. Qur'ani inawafungulia watu milango hapa, wakaangalie jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanzisha kuumba. Qur'ani haijakataza. Watukufu wa Islamu, Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu cha mwisho. Hakitoletwa kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kitabu hiki kinatakiwa kiwaongoze watu wote wa mataifa yote katika wakati wote na muda wote, na wakitumie hiki kitabu hiki kiwanufaishe mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Hatutakiwi sisi kubakia kuwa ni wakamilifu tu wa kimaadili na kiroho, bali pia kwa kuzivumbua na kuzitafiti hazina zote zilizopo mbinguni na ardhini na kuzitumia kwa manufaa yetu. Kuhusiana na sayansi ya mvua, meteorology, Qur'ani ndio imesheheni tele aya hizo. Qur'ani imeeleza tokea hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya mvua, inavyoanza kutengenezwa ile mvua mpaka inanyesha. Qur'ani imekuja pia kueleza mvua ya mawe. Qur'ani imeieleza inakuwaje ile mvua ya mawe. Qur'ani imekuja pia ikaeleza kwamba radi inatokeaje na radi kwamba ina manufaa pia kwa mwanadamu ile radi. Qur'ani imeeleza na manufaa hayo Qur'ani imeyataja katika sura ya 7 Al-A'raf aya 54. Qur'ani kasema wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayyitin fa anzalna bihi almaa fa akhrajna bihi min kulli thamarati kadhalika nukhriju almauta la'allakum tadhakkaruna. Sadaqa Allahu alazim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayeupeleka upepo. Cha kwanza kinachopelekwa ni upepo. Watabiri wa hali ya hewa cha kwanza wanachopima na wao ni upepo.
Yeye ndiye anayeupeleka upepo kuwa ni ishara ya kufika kwa rehema yake mvua. Katika geography mmesoma shule kuhusu ule upepo unaosukuma mawingu. Shule katika somo la geography imefundishwa, cha kwanza kinacholetwa pale ni upepo. Yeye ndiye anayeupeleka upepo kuwa ni bishara kabla ya kufika rehema yake mvua. Hata hizo pepo zinazobeba yale mawingu yaliyokuwa mazito tayari yamekwisha shiba maji, yale mawingu yamekwisha jaa maji, yanasukumwa yale mawingu, yanapelekwa katika mji ambao anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha rehema yake mvua. Cha kwanza wanachopima wao kasi ya upepo, mwelekeo wa upepo, uzito wa mawingu, kwamba yana maji kiasi gani, mawingu yale yanapelekwa mahali gani. Katika ile artificial rain wenyewe wamesema kwamba kitu kinachotushinda sisi kwamba tukishapeleka yale maji katika yale mawingu ya mvua, huletwa upepo yakayasukuma yale mawingu yakapelekwa sehemu nyingine tusiyoitaka sisi, kwa kuwa wao hawana mamlaka ya kuumiliki ule upepo. Mara nyingi imetokea hivyo, inatokea hivyo katika ile artificial rain. Wakishapeleka maji kwenye yale mawingu, Mwenyezi Mungu huleta upepo akayasukuma yale mawingu akayapeleka jangwani huko au baharini huko, ikaenda ikamwagwa huko mvua. Kwa kuwa suala la mvua ni la kwake, la upepo ni la kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu huteremsha mvua pale na tukaotesha kutokana na mvua ile mimea ya aina mbalimbali. Namna hivi ndivyo tutakavyowafufua watu kutoka makaburini. Katika sura ya pili Al-Baqara aya 164 akasema, watasrifi riyahi wasahabi almusakhkhar baina samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqiluna, na hayo mawingu tunayapitisha baina ya mbingu na ardhi kutokana na zile pepo zinapopelekwa, yakasukumwa yale mawingu yakapelekwa katika mahali anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hivi tulivyofanya ni dalili kwa watu wenye kutumia akili zao ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ndiye mwenye kuyaendesha haya yote. Katika surati Nuri akasema, alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas samai min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yashau wa yasrifuhu amman yashau yakadu sana bariqihi yadhhabu bil absar. Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoupeleka upepo yakayasukuma mawingu, alafu yale mawingu yakaunganishwa, yale mawingu yanaunganishwa na upepo katika kiasi cha wingu analolitaka Mwenyezi Mungu na kiasi cha maji anayoyataka kuteremsha hapo anapotaka yateremke. Hupelekwa upepo, yuzji sahaban, anayasukuma yale mawingu akayaunganisha vipande vipande, thumma yaj'aluhu rukama, mpaka unakuwa kama mlima vile. Ikishafikia hapo, utakuta mvua inatoka katikati yake. Wingu hili Qur'ani imelitaja kwa jina la muhsirati, na huteremsha katika miji mvua ya mawe, akamfikishia anayemtaka na akamnusuru nayo anayemtaka. Alipotaja mvua ya kawaida, amekuja kutaja mvua ya mawe sasa. Alafu alipotaja mvua ya mawe akasema fatara alwadqa yakhruju min Yakadu kana bariqihi yadhhabu bil absar, utauona umweku unatoka katikati yake. Alipotaja mvua ya mawe amekuja kutaja radi. Kwa sababu gani? Katika mvua hii ya kawaida na mvua ya mawe, mvua yenye radi nyingi ni mvua ya mawe, kwa sababu kiwango cha baridi na joto kinakuwa ni kikubwa sana kutokana na ule mgongano wa yale mawingu katika kusukumwa, basi hapo radi, umweku unakuwa ni mkubwa sana. Watukufu wa Islam wamekuja kujua sasa kwamba radi ina faida. Moja katika faida ya radi, wa huwa alladhi yunshi'u sahaba thiqalan, yeye ndiye anayeyapeleka mawingu yaliyokuwa mazito, alafu ndani yake ikatokea radi, khaufan wa tamaa, ikakutieni hofu ile radi, ni ile ngurumo yake. Wa tamaa hapa ni manfaa. Wamekuja kujua ya kwamba kuna aina mbalimbali za gesi zinateremshwa kutoka mbinguni katika mawingu kwa ajili ya kuyuhisha mvua, kuyuhisha ardhi. Aina ya gesi zingine kwa ajili ya kuua wadudu wa aina mbalimbali wanaoharibu mazao. Na ndiyo maana wanasema ya kwamba mwaka ambao kutakuwa na radi nyingi kunakuwa na mazao mengi. Kiasi cha mbolea kilichoteremshwa ni kikubwa mno, na kiasi cha gesi za kuua wadudu inakuwa ni kikubwa mno. Na katika mimea ile inayotupatia sisi protini, haiwezi ikatengeneza protini mpaka iwepo hydrogen. Hydrogen inateremshwa kwa njia ya radi, alafu inakuja inachanganywa na yale maji ya mvua. Mimea yote inayotupatia sisi protini yenye asili ya mikunde kunde, ikishafika ile hydrogen hapa chini ya ardhi, ikifyonzwa, ndio tunapata kitu katika mimea hiyo kinachoitwa protini, ambacho ni muhimu sana katika miili yetu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya tu zinazoelezea kuhusu hali ya hewa na mvua, zimesheheni tele ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Uislamu, Qur'ani haijawakataza watu kujifundisha mambo yanayohusiana na mvua, na ndiyo imewafungulia watu milango wajifundishe mambo yanayohusiana na mvua. Yote hii ni kuonyesha ya kwamba utabiri wa hali ya hewa ni makisio tu ya kitaalamu, si katika ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayohusiana na mambo ya hali ya hewa na mvua. Na ndiyo maana Qur'ani imewafungulieni milango mufanye tafiti mbalimbali katika vitu mbalimbali alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyopo mbinguni na ardhini. Alhadithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha ta'ala tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mzuri, hakubali kitu chochote kile isipokuwa lazima kitu hicho kiwe kizuri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.